UCHEBE, tuzungumzie kwanza kitu gani mmekiona kikawafanya nyewe kutoa mechi Benjamin Mkapa kupeleka Zanzibar New Amaan Complex.
Kwanza sisi tunaamini ule uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar ni uwanja mzuri na unatufavor kwenye matokeo. Lakini pia kihistoria ukiangalia Yanga kule Zanzibar ni nyumbani, kwa sababu mmiliki wa kadi ya kwanza ya wanachama ndani ya klabu ya Yanga anapatikana Zanzibar. Kwa home is home, wazungu wanasema.
Wanasema kwamba kama mmechanganyikiwa katika timu yenu ndio maana mambo ni mengi mkapeleka Zanzibar. Wengine wanasema kwamba kwa sababu timu ishazoea vya bure, kwa hiyo mashabiki hamtaweza kujaza uwanja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio maana mkapeleka Zanzibar kule. Pengine
Na cha kwanza nataka niwaambie kweli tumechanganyikiwa, kwa sababu sehemu tunayoenda ni hatari. Kwa hiyo kama unaenda sehemu ya hatari lazima kidogo uchanganyikiwe. Huwezi kaenda ukiwa na akili zako timamu. Na wanasema ukitaka kufanikiwa jichatue kidogo, akili ziwe kama azimo hivi. Ila kama unahitaji mafanikio jifanye na akili timamu, utaona madhara yake. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba tumeenda Zanzibar sio kwa sababu ya kusema tunashindwa kujaza Benjamin Mkapa.
mmewakimbia
Tuangalie mechi ya mwisho wao na sisi, nani alijaza uwanja?
Nyinyi mliingia bure UCHEBE.
Ngoja nikwambie, mimi niliingia bure, ila tiketi nilipewa na niliskani, niliingia uwanjani. Maana hiyo mechi sio bure, bosi alilipia.
Sasa
Tunavyozungumza bosi ni GSM.
bila kulipiwa nyinyi uwanja haujai UCHEBE.
Sasa kuna utofauti gani? Bosi wa Yanga, taratibu sasa, bosi wa Yanga alitoa hela za watu wote, mashabiki wote, twende uwanjani, kaingizia klabu hela hizo hapo za mashabiki.
bila supu
Mimi nachotaka furaha, timu ipate matokeo na wanachama na mashabiki wa Yanga wa enjoy. Halafu kuna timu ikasema twende uwanjani kwa kiingilio, wakakusanya 3,500,000. Si mnanielewa? Twende na wakakusanya 3,500,000.
kiingilio
Ile full house ya sisi ya bosi aliyolipia, ipi bora?
ilolipiwa
Ipi bora?
watu wakatoa viingilio kutoka mfukoni.
Umenielewa? Make boss, sisi ule uwanja tulipata mapato mengi kuliko wao.
Mlipata mapato yametokea wapi sasa UCHEBE?
Bosi GSM kaweka mzigo nani?
Na mwenyewe katoa kama kajilipia. Yaani umwezesha mwanao bure, alafu usema umeingiza kipato kuliko alonili alosema mali.
Sikiliza. GSM ndo mfadhili wa Yanga. Kama alivyotulipiaga Manji kipindi kile 2016 17 kama sijakosea. Alilipa bosi Manji akasema naweka mzigo watu waende bure uwanjani. Leo GSM juzi ikasema naweka mzigo watu waende wapi? Uwanjani. Na msemeni kitu kingine mnachotaka. Watu walikunywa maji, walikunywa GSM Cola, waulizeni watu wa Simba. Walijitokeza kwa wengi wakabeba hadi ndoa zao, wakaenda nazo pale. Bosi kaweka na uwanja ukawa full house na matokeo yakapatikana. Watu wakaenda kwa kiingilio cha shilingi 2,000 wakapata 3,500,000.
5,000.
5,000 ya nani? Mimi nilipa 2,000 na nilienda.
UCHEBE, jana mashabiki wa Simba umewasikia wanaimba hawataki vya bure.
Hawataki vya bure. Kuna namna kama Ahmed Ally kazidi katika mambo ya hamasa katika michezo ya
Hapo ndo nilipotaka niseme. Hapo ndo patamu. Sio wale wataki vya bure, ni waongo, wanafiki. Umenielewa? Wale wanatupiga vimzinga sisi kina UCHEBE Yanga, kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga, kina Nasolo Yanga. Tunapigwa vibuti huko mpaka tunashindwa, tunakonda kwa sababu ya watu wa Simba. Unajua watu wa Simba hawajui kujitafutia. Unajua hiyo? Ndio nakupa sasa kodi. Kwa hiyo ile kusema eti hatutaki vya bure, wale wenyewe wanaingizwa bure.
Hivi
wanaingizaje bure?
Klabu yao huwa inatoa tiketi za watu waliohusika kwenye hamasa. Ndio maana wale walikuwa wanasema hatutaki vya bure, hatutaki vya bure, hatutaki vya bure, ni waongo, wanafiki. Wanaosema vile wao wanaingia bure, hawanunui tiketi.
una uhakika gani na hilo UCHEBE? UCHEBE
Nina uhakika, nina uhakika, nina uhakika 100%.
Tuaminishe.
Mkitaka ushahidi mimi nawapa. Umenielewa?
Tuko shahidi.
Kwani tunazungumza nao? So anatuambia kwamba mimi tiketi nimepewa bure naenda uwanjani.
Tumpigie mmoja tuthibitishie.
Unataka kubisha? Wewe unataka tumpigie nani?
Mimi nabisha mpaka uthibitishe. Yoyote ambaye anakuambia.
Tumpigie nani? Mpigie hata Kisugu. Muulize Kisugu lini wao wamenunua tiketi ya Simba.
anasemaga yeye ananunua.
Ngoja muulize Kisugu. Mpaka sasa hivi muulize Kisugu tiketi ya Simba inauzwa shilingi ngapi? Na lini wewe utanunua tiketi ya Simba ya kwenda pale uwanjani? Umenielewa?
Mimi nazungumza vitu ambavyo vipo. Wakina GB 64 sio nani, wote wanaoenda kwenye hamasa kuhamasisha wenzao wanunue tiketi, wao hawanunui tiketi. Waongo, waongo ni wanafiki. Wakiona wamenyimwa tiketi kule wanakuja sasa, Uchebe Yanga tunafanyaje mwanangu? Mimi sieleweki mwanangu, naomba hata 20,000 niende uwanjani.
Wanaombaga.
Wanaomba vizuri kabisa, omba omba wale wajanja. Juzi jana wamekaa front of the camera, wanataka waonekane wao wanaitetea klabu, hawaingiagi bure. Eti hatutaki vya bure. We nani kasema? Mbona mnatupiga vimzinga na klabu inawapa tiketi bure? Tuseme hivi, wafanye zile hamasa, wasilipwe chochote, wakimaliza hamasa wasipewe tiketi, utasikia milio.
Kumbe hata nyinyi mkiwa kwenye hamasa za Yanga na Ally Kamwe mnapewaga tiketi za bure.
Hatujawahi. Hatujawahi. Nataka niseme hapa, kuna utofauti mkubwa wa hamasa za Yanga na hamasa za Simba. Umenielewa? Sisi watu wa Yanga tuni wapambanaji, tunajua kujitafutia.
Mbona hata sisi walisema kwamba kama ile safari ya kwenda Malawi mlienda bure, gari bure, lakini mkajificha katika kivuli cha kwamba 200,000.
Mimi naweza nikakuonyesha muamala, naweza nikakuonyesha muamala niliyolipia hela ya kwenda wapi? Malawi. Alafu nyinyi ndio mseme kweli mimi Uchebe Yanga nilienda Malawi bure au nilijilipia? Na nikitaka ninaweza nikapiga simu hapa, mtu aliyekuwa anakusanya hela za kwenda wapi? Malawi. Mimi nilijilipia au nilienda bure? Kuna utofauti mkubwa. Sisi hatusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Malawi eti bure. Kama unatoka hapa hadi Iringa, watu waliiga hapa, walienda Iringa pale walipasuana, unakumbuka?
Kupasuana kivipi?
Walitolewa hapa kwa gari bure kwenda kujaza mkutano wapi? Mafinga. Umenielewa? Ile kampeni yao mmesahau?
Uzinduzi wa jezi.
Wakaenda kule, zile Costa zilivyofika kule, watu waliachwa Iringa Mafinga. Wakati wa kurudi, mimi natulia tulia, mimi nakwambia hizo, watu waliachwa Iringa.
Wakina nani Uchebe?
Umenielewa? Walivyoachwa Iringa, mtiti wako ulianza sasa.
Chebe nani ambaye
Nani ambaye aliacha Iringa?
Ninaye tena rafiki yangu wa damu kabisa kabisa, tena sitaki hata kumtaja na nitakuwa kama namdhalilisha.
Nani? Tamina.
Yeye mwenyewe akiona hii lazima nipigie simu. Walichukuliwa Costa hapa wakaenda Mafinga, kufika Mafinga wakaachwa, Costa zikarudi. Umenielewa? Wakaanza kupasuana. Mimi mpaka rafiki yangu nilimtumia, kama unabisha nitawapa mwamala, weka huu hapa.
Ulimtumia nauli?
Nilimtumia nauli mimi, mwanangu, mimi nakuunga urudi Dar es Salaam. Mimi ni waulize mtu yeyote, mimi nilienda zangu Malawi, nilirudi. Nilienda zangu Rwanda, nilirudi. Muulize mtu yeyote wa Simba kama alinitumia mwamala mimi. Hata kusema Uchebe ukifika Rwanda kaishi, ukifika Malawi kaishi, hata shilingi 100 ya mtu
Ila wewe unatoa.
mimi natoa, nimebarikiwa. Tuna watu wanaishi Marekani, wanaishi Italia, wanaishi sehemu tofauti tofauti, umenielewa, South Africa, wanatoa hela.
Okay.
Sawa, watu tuna enjoy. Ila hawa ndugu zetu wanataka kuiga mifumo ya Yanga, baadaye inawashinda, wanaanza kulalamika, wanaanza kupiga vibuti huku, watu vibomu, watu tuanze kuwasupport. Yaani utafikiri tunalea watoto yatima hivi. Umenielewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo sisi tunawaambia tumeanza hii kampeni ya kwenda kuhakikisha tunaenda robo finali. Kampeni yetu inaanza kuanza tarehe 22 pale. Sasa hapa naomba tuwekane sawa. Hapa tuwekane. Nataka niongee na wanayanga. Wanayanga tumelala. Na sehemu tuliolala sio kuhamasishana kwenda viwanjani, hapana. Hiyo sekta tuko vizuri na tutaujaza uwanja wa Zanzibar. Sekta tuliolala sisi tunasubiri wachezaji watupe matokeo. Tunasubiri Engineer Hersi na timu yake ipambane na timu kutupa matokeo. Sisi kusaidia hatuko tayari. Hapa nazungumza mila na desturi zetu za Kiafrika. Wenzetu wanatoka kule, mmewaona wanapokuja hapa. Wanakuja na madumu ya maji, wanakuja na kila kitu, hoteli wanayopanga hakuna mtu kukanyaga. Wanaogopa kulogwa. Sasa sisi tunajifanya eti uchawi haupo. Ukisoma kwenye Biblia maana sadaka ni nini ndio utaelewa. Ukienda kwenye Qur'ani maana ya sadaka ni nini utaelewa. Lakini hapa wanayanga huwa tunafeli.
Wenzetu mpaka sasa hivi ninavyozungumza kuna grupu mimi la WhatsApp nipo. Hawajui mimi ni Uchebe.
Upo ya FAR Rabat au?
Tulia, tulia, tulia. Kuna grupu nipo. Na hii timu yetu ambayo wenzetu wanaocheza hapa Benjamin Mkapa wameshachangishana milioni 3. Wanasema hamasa wanafungia vikindu. Sio hamasa kufungia vikindu, kuna sababu.
Hakuna kitu nyuma pazia Vikindu.
Kuna milioni 3 wenzetu wameweka tayari. Kuna grupu hili moja la WhatsApp mimi nipo na namba yangu hakuna mtu anayejua. Na hawajajua kwamba huyu ni Uchebe Yanga. Wamechangishana hela mle na mipango yote mimi ninaona inachoratibiwa kwenda kuhakikisha game yao ya tarehe 23 wanashinda. Watu wanaohusika kucheza ile mechi wanalipwa vizuri.
Wakina nani sasa? Si ndio tunajua akina Morris Abraham hao.
Wanaweka wanajulikana ndio hao hao.
Ndio wanacheza?
Ndio maana nakwambia hivi, wao ukiangalia utamjua Abraham Morris anacheza. Wao ukiangalia unamkuta Yakuba na Daka. Ile ni mipango tayari iko nyuma nini?
Ya pazia.
Ndio maana nakwambia kuna milioni 3 ya mashabiki wamechanga. Lakini sisi wanayanga mpaka sasa hivi hata shilingi 100 iliyochangwa kwa ajili ya kufanya nini? Mila na desturi tumelala. Tunamwachia Engineer S, GSM, sio na wachezaji wakishindwa tuwalaumu. Sisi tumeweka mchango gani? Mimi nimejitoa kiasi gani kwenye hiyo mechi? Mimi nimehusikaje? Ukitaka ujue maumivu ya mechi, hakikisha na wewe unahusika. Usizungumze Yanga inafeli kutoboa makundi, wewe mwenyewe pia upo kwenye mchango. Si umenielewa? Wenzetu siwaone kama wanakuwa mabwegebwege hivi, wakiongea kama azimu azimu hivi. Wana magrupu yao ya WhatsApp huko wanajadili, wanaweka mipango mikakati ya kucheza mechi, ila sisi tunawasubiri viongozi, tunawasubiri wachezaji watuletee matokeo, tumemaliza.
Okay. Uchebe, tumalize na hili. Unaona Simba mnakutana na AS FAR Rabat, ambapo hii nao ni timu ambayo ni nzuri, ambapo na maneno ni mengi kusema kwamba kama katika group lenu watu hawajapa sana kipaumbele na wamepa kipaumbele Al Ahly pamoja na AS FAR Rabat. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani kuelekea siku ya tarehe 23 kule New Amaan Complex?
Mimi nataka nikazie hapa. Msemaji wetu au mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika ameshamaliza. Amesema hivi, sisi tunaenda robo finali. Hao Waarabu watatu watajichagua wao, watakaa kikao chao kama walivyokuja kwenye kundi letu. Swali kao wakajadili, oya tupangiwe na nani? Wakapendekeza watu wakawaletea Yanga na mnakutana naye. Sasa wao wakae walikaa vikao.
Walikaa wakajadili? Wakina nani?
Hao Waarabu watatu.
Walikaa vikao.
Yes.
Kwa kaona nyie ndo wanyonge.
Wakaona sisi wanyonge. Sisi tunataka tukawaonyeshe sisi sio wanyonge. Kwenye football sisi sio wanyonge.
Sio wanyonge.
Kazi inaenda kutendeka. Sisi tunaenda robo finali watu wa kwanza. Wao wakae tena kikao kati ya hao Waarabu hao watatu, National Al Ahly, AS FAR Rabat pamoja na JS Kabylie. Yupi aende robo finali na sisi? Sisi sasa hivi sisi tumeshaenda.
Nyie tayari.
Sisi tumeshaenda. Mimi nasema uwazi.
Au maneno anayatupa Uchebe.
Mimi nasema uwazi.
Mara ya mwisho ilikuwa hivyo hivyo dhidi ya USM Alger pale Benjamin Mkapa, na mkashindwa kupata goli moja na mambo yakaishia pale pale. Lakini huku tena nini umetumia? Kigezo gani?
Kigezo ninacho.
Kigezo gani umetumia?
Mimi nawaambieni kwa wachezaji tulionao. Umenielewa? Kwa sababu profile ya wachezaji wa Yanga ukiangalia hazina tofauti na wachezaji wanaocheza ligi ya England.
Profile za wachezaji wa Yanga mlizonazo?
Hakuna tofauti na profile ya wachezaji wanaocheza England. Kwa mimi kwenye kundi letu la kwenda sisi robo finali, umenielewa? Hata tungekuwa tumepangiwa kundi letu kuna Barcelona, kuna Man City, kuna Liverpool au PSG unaimuona. Umenielewa? Hakika mimi Yanga nilikuwa natakiwa kwenda robo finali. PSG, Man City pamoja na Barcelona wangetafutana yupi aje.
Ne, yupo
Kwa hiyo sisi tunawaambia National Al Ahly, AS FAR Rabat pamoja na nani?
Jessica Biel.
JS Kabylie, wao wajiulize kwenye vikao vyao, nani atamsindikiza Yanga? Nani?
Wewe unaona nani hapa atakusindikiza?
Mimi siwezi kujua. Umenielewa?
Ahli huwezi kwenda naye?
Itapendeza sana kwa sababu mimi nikienda na National Al Ahly, tukishavuka tukifika robo hatukutani.
Hamkutani.
Yule mimi nitampa target na mimi atanipa target. Hapo sasa tunazungumza mambo ya KPI. Kama hujaenda shule huwezi kaelewa. Umenielewa? Tunazungumza mambo ya nini?
KPI.
KPI. Tutakuwa na watu wanne, sio maana timu nane robo finali. Sio? Tutampa tatu, nampa tatu. KPI yako isome A. Nitapangua, nitaenda nusu finali na timu mbili. Atapangua, ataenda nusu finali na timu ngapi? Kinachosubiriwa mimi na yeye kwenda nusu finali, kwenda kukutana finali. Kwa mimi kama nikiwa nimempiga nje ndani National Yard kwenye makundi, najua kiu ya kisasi atakuwa nayo kwenye finali. Wao si wanasemaga ni wataalamu wa finali, ndio tutaenda kuonyeshana nani mtaalamu.
Nani mtaalamu? Unaona FAR Rabat atakufa ngapi siku ya tarehe 22 New Amaan Complex?
Hazimo hazimo mle tunaweza tukapiga tatu.
3.
Hazimo hazimo tatu. Umenielewa? Kwa sababu wanasema safari njema huonekana tangu
Asubuhi.
mwanzo wa safari, na siku njema huonekana tangu asubuhi. Kwa mimi nikisha mpiga kerubo tatu hizi, naenda wapi?
Robo finali.
Hatua inayofuata. Kwa mimi sioni mpinzani.
Shukrani.
Ni kweli ni kundi la kifo, ni kundi la kigaidi, ni kundi la majangili, ila mimi natakiwa nionyeshe kwamba ni namna gani nimebeba ubingwa mara 31 kwenye ligi yetu ya ndani.
Shukrani sana.